Lakini lazima nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, la kwanza. La pili, mimi na deni kubwa sana na nchi hii. Na deni kubwa sana zaidi ya nyinyi ambayo mnajua. Kwa nini mimi nilitekwa, wote mnajua. Siku 9 nimefumbwa macho, nimefungwa miguu, mikono, nawekewa mabunduki. Nilikuwa najua nitakufa. Lakini Dua, awe Mkristo, awe Muislamu, awe Chama cha Mapinduzi, awe opposition, watu wameniombea, Watanzania wameniombea, wameniombea, wameniombea. Na Mwenyezi Mungu amewasikiliza Watanzania. Wapi umeona Duniani kwamba mtu maskini anamwombea mtu tajiri? Mshakusikia hiyo? Si mimi na matatizo, wewe si tajiri, si ajue mwenyewe kazi zake, sio? Lakini wameniombea Watanzania kwa imani zao zote na deni. Na mimi najua kwamba leo mimi na uhai kwa ajili ya dua za Watanzania. Na hiyo ndio deni langu. Kwamba mimi in principle I'm a nationalist. Napenda nchi yangu, nitakufa hapa, nitazikwa hapa hapa. Sina pa kwenda pengine. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu, ametuletea mwelekeo mpya. Kuna gender equality, analeta foreign direct investment, watu watapata ajira, serikali itapata kodi. Tumeanza kufanya mahusiano mazuri na dunia nzima. Lakini la pili ni shukuru serikali kwa ujumla. Sisi kama taasisi tunataka tuendelee kushirikiana na serikali. Unajua serikali ina vitu vingi, hawawezi kutimiza kila jambo. Kwa na sisi kama wafanyabiashara ni responsibility yetu kusaidiana na serikali kutimiza vitu vingine. Tunajua kuna bodi ya mikopo na kadhalika na kadhalika, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuqualify wasiqualify. Hapo ndipo sisi tunakuja.